A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Inshallah tukiendelea na darsa ya Riyadhus Salihin pamoja na An-Nususu As-Sariha, na leo tumefika katika mlango babun fi nasihati. Kila mmoja afungue hapo. Babun fi nasihati. Tumefungua sote? Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babun, huu ni mlango, fi nasihati, katika nasaha. Babun, huu ni mlango, fi nasihati, katika nasaha ama katika kunasihi. Babun, huu ni mlango, fi nasihati, katika nasaha ama katika kunasihi. Kwa hiyo mlango ambao leo tutakuwa twaupitia na twaufafanua kidogo ni suala zima la kupeana nasaha. Kupeana nasaha si kwa maneno yetu. Tuangalie aya za Mwenyezi Mungu zilituambia vipi mambo ya nasaha, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilituambia vipi mambo ya nasaha. Sasa pengine utajiuliza nasaha ni nini? Kwa sababu kuna Kiswahili wakati mwingine kina shida. Nasaha ni kitu gani mpaka uambiwe wewe umenasihi? Kwa sababu wakati mwingine utaona wamnasihi mtu kumbe wamfedhehesha. Umefahamu? Waweza wewe nia yako ni kupeleka nasaha, lakini vile ulivyokwenda ikageuka ikawa si nasaha bali ni nini? Fedheha. Sasa kama wanavyosema wanazuoni kwamba ukisikia neno nasaha maana yake nini? Maana yake ni kutakasa na kumpendelea kheri yule unayemwelezea. Nasaha maana yake ni kutakasa na kumpendelea kheri yule unayemwelezea. Kwa hivyo wewe kama wataka kunielezea mimi kitu, kwanza kiwe ni kutoka moyoni mwako, yani kwa moyo msafi. Shafahamu? Isiyo umenijilia kuniambia lakini ni kwa sababu ni jamaa yangu, simpendi vile vile. Lakini nitafanyaje, ni jamaa yangu. Wamuelezea lakini kitu hakitoki wapi? Moyoni. Hatuiti nasaha. Nasaha ni mpaka ichangamane na ikhlas. Yeye wamuelezea mtu kitu kutoka kwenye moyo msafi kabisa, halafu pia wampendelea kheri yule anayenasihiwa. Sijui kama tumeelewana. Ndiyo maana ya nasaha. Kwa hiyo lao mtu atakuuliza ma hiya nasiha, mwambie nasiha ni utakase na umpendelee kheri yule unayempelekea ile nasaha. Isipokuwa hivyo basi hiyo haihiti nasaha, bali itakuwa ni fedheha hiyo. Sasa wamuelezea mtu kitu hakitoki moyoni, wamuelezea mtu kitu lakini humpendelei kheri ndani yake, hakuna nasaha hapo, bali iliyoko ni fedheha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo la kunasihi amelitaja katika Qur'an, na sehemu ya kwanza Mwenyezi Mungu aliyoitaja ni pale alipotuambia qala ta'ala innamal mu'minuna ikhwatun. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jambo lingine, waumini ni ndugu, yani sisi ni sisi. Na ilikuwa usaa kuwekwe harfu tashbihi, tuambiwe innamal mu'minuna kal ikhwa, si ndio? Lakini mmesoma nyinyi katika balagha, ikiondoshwa adatu tashbih huwa kuna maana gani? Waambiwa ni at-tashbihu albalighu, manake ni kule kufanana kuliko pita kiasi. Kwa hiyo hatufai tena kuambiwa sisi kama ndugu. Kama ndugu ina maana si ndugu, lakini kama ndugu, sisi ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwatun, sisi ni ndugu, na hakuna ndugu asiyempendelea ndugu yake kheri. Ndio kuingia katika babun fi nasiha. Ndugu yoyote huwa yampendelea ndugu yake kheri imfikie, si ndio hivyo mabwana? Kwa Kwa ajili hiyo tunapoambiwa sisi ni ndugu, maana yake nasihianeni, takasianeni nyoyo, pendeleaneni kheri, ndiyo maana yake. Aya pili Mwenyezi Mungu atuambia kumwelezea Nabii Allah Nuh. Waqala ta'ala ikhbaran, kutolea habari, an Nuhin, kwa Sayyiduna Nuh sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema nini? Wa ansahu lakum, wa ansahu lakum, na nawanasihi nyinyi. Akizungumza maneno haya ni Nabii Allah Nuhu. Katika Qur'ani imeelezewa na Mwenyezi Mungu kwamba Nabii Allah Nuh alayhi salam katika maneno ambayo aliwahi kuambia watu wake, aliwaambia maneno haya, wa ansahu lakum, na mimi na wanasihi. Maana yake nimewatakasia moyo na nawapendelea khairi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ansahu lakum. Sehemu nyingine ya mwisho Mwenyezi Mungu yamzungumzia Nabii Allah Hud alayhi salam, wa an Hudin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu alisema nini kuhusu Nabii Hud? Wa ana lakum nasihun amin. Wa ana, na mimi, lakum, kwenu nyinyi, nasihun, ni mwenye kunasihi, aminun, tena mwaminifu. Na kuna tofauti ya ansahu na tofauti ya nasihun, si ndio hivyo? Na nyote mwajua haya mambo. Ansahu ni fi'lu mudhari, kwa hiyo kuna alistimraru atajaddudiyu hapo ndani. Kila wakati yeye wanasihi watu wake. Huyu nasihun ni kwamba yeye ndiyo tabia yake kufanya hivyo, kuwanasihi watu wake, na ilhali yeye ni mtu ambaye ni mwaminifu. Aya ambazo tumewekewa na mwenye kitabu Al-Imamu Nawawi kama kuonesha kwamba jambo la kunasihi katika Qur'ani liko ni hizi aya tatu katika kitabu hichi alizotuwekea. Ama tukiingia upande wa hadithi, wa amma al-ahadithu fal-awwalu an Abi Ruqayyata Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallama alisema, ad-dinu, hii dini, an-nasihatu, ni kunasihiana. Ad-dinu, hii dini, yani hii dini yetu ya Uislamu, an-nasihatu ni kufanya nini? Kunasihiana. Hii dini ni kunasihiana. Kama kusema kunasihiana ndo dini na dini ni kunasihiana, yani mambo mawili hayachani. Ukinasihi uko kwenye dini, na ukiwa kwenye dini uko kwenye nini? Nasaha. Kwa hiyo Uislamu umejengewa juu ya kunasihiana, na kunasihiana ni jambo ambalo ndio linaloujenga Uislamu. Dini ni kunasihiana. Qulna, tukasema sisi masahaba, liman ya Rasulallah, au liman hiyo ya Rasulallah katika riwaya zingine, liman, kunasihiana kwa ajili ya nani? Qalu liman, qala, Mtume akawajibu lillah. Kunasihiana kwanza ni kwa ajili ya nani? Kunasihiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana yake unapomwona mtu yuacha twaa, hafanyi yale aliyoamrishwa na Mungu, wewe mnasihi, ndio lillah. Wali rasul wali kitabihi, na kunasihiana kwa ajili ya kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Maana yake ukimwona mtu haisomi Qur'ani, aisoma lakini hafuati ahkam, asoma kwa ahkam lakini haitabikishi, wamnasihi mtu yule. Wali rasulihi, na kwa ajili ya mtumi wake. Maana ni hiyo hiyo, ukimwona mtu hamtii Mtume Muhammad, hafuati yale ambayo mtume ametufunza, wamnasihi. Haya yote ukiyachanganya, ukiangalia vizuri, haya yote ni dini. Mwenyezi Mungu ndio jumla katika dini, kitabu cha Mwenyezi Mungu ni katika dini, kwa ajili ya mtume ni katika dini, ndio yote yakajumuishwa na ad-dinu an-nasiha. Haya yanayoelezwa sasa yafafanua hiyo ad-din. Sawa sawa mabwana. Waliaimmatil muslimin, na kwa ajili ya maimamu ama viongozi wa Waislamu. Yaani kuna suiana kwa ajili ya viongozi wa Waislamu. Hakuna kiongozi ambaye ameruhusiwa kufanya atakalo. Tueleweni hili jambo.
Hakuna kiongozi aliyeruhusiwa kufanya atakalo, na kama kuna walioruhusiwa basi pengine tungelisema ni mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hayo wao pia hawajaruhusiwa kufanya watakalo. Na nyinyi mmesoma kuhusu Nabii Allahi nani yule? Yunus, ambaye alimezwa na ni Yunus, sio? Nabii Allahi Yunus alayhi salam alifanya atakalo. Vipi? Aliondoka kwa jamaa zake bila amri ya Mungu. Hatukatai ni kiongozi, lakini bado na uongozi wako uko chini ya milki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hufai kufanya utakalo wewe. Mwenyezi Mungu akamtia katika tumbo la tewa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliambiwa katika Qur'ani, tukajua ni kweli hii jambo si la machezo, hufai kufanya utakalo. Mtume aliambiwa wala utaqawwala alaina ba'd al-aqawil, si ndio? La akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin. Lau atazusha tu vijineno katika Qur'an, Mungu hajampa yeye tu. Mtume Muhammad akaona acha niweke. Mungu asema hata kwenye listi ya manabii tutampiga X, wewe si nabii wetu tena. Ila hali viongozi wengine wa kileo, pengine sisi hasa wa kidini, kuna baadhi ya mambo sengine mtu yaona nikifanya hakuna neno, naweza kufanya tu, no problem, mimi si kiongozi. Pengine kuna tasarrufu imami ala raia, kwa hiyo mimi naweza fanya nitakalo. Huwezi fanya utakalo. Tuko pamoja mabwana? Kwa hiyo ukiwa kiongozi ukikosea utaambiwa, lakini kuambiwa kwenyewe utanasihiwa. Sawa sawa, ndio maana ya waliaimmatil muslimina wa ammatihim, na watu wote. Wa ammatihim, na watu wote, manake watu wote waliobakia pia. Jamanini, tunasihianeni. Sisi tuna tabia, tutamwona mtu na jambo, badala ya kumfuata na kumnasihi twaketi na kumsema. Sasa sijui yule wakati ukimsema ye kule aliko atajuaje ajirekebishe? Mimi sijui. Yaani wewe ukiketi kando kumzungumza atajirekebishaje? Ili ajirekebishe, kuonesha kweli umemtakasiania na wampenda, si ndio? Wampendelea kheri, ni umfuate kama Muislamu mwenzako, kampe nasaha, umwambie ndugu yangu, mimi naona unavyokwenda sivyo, kulingana na 1 2 3 4. Kisha kukufuata na kutokufuata mwache nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna wengine utamnasihi kwa njia nzuri, yeye ataona kama kwamba ulikuwa umekwenda kumuonesha na nini, yani atatafsiri atakavyo yeye, lakini nasaha ndiyo dini, na dini ni nini? Ni nasaha. Rawahu Muslimun, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Natumai hadithi imeeleweka. Naam. Athani, hadithi ya pili, an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema bayatu Rasulallah, nilimbai mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam ala iqami salah, juu ya kusimamisha nini, wa itai zaka, na kutoa zaka, wan nushi, na kunasihi, likulli muslimin, kwa kila Muislamu. Muttafaqun alayhi. Alikwenda kumvoti mtume huyu sahaba, kumwambia mtume na kuunga mkono katika mambo haya matatu. Atamuunga mkono na atakuwa bega kwa bega na mkono kuhusu jambo la swala. Sawa sawa. Amemvoti mtume kwamba hatoacha kutoa nini? Zaka, na amemvoti mtume kwamba atakuwa ni mtu mwenye kutoa nasaha kwa Waislamu wote. Hiyo haimaanishi mengine hakuyakubali, basi sikaona ilikuwa ni haya matatu tu, la. Sawa sawa, na mengine ameyakubali. Ma la yakbalu tabi'idha fakhtiyaru ba'dhihi kakhtiyari kullihi. Uislamu hauna nusu kwamba umechagua haya umeacha haya. Umefahamu? Ukichagua umeuchagua Uislamu wote. Athalithu, hadithi ya mwisho ya tatu katika mlango, an Anas radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu anin nabii, kumpokea mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, mtume sallallahu amesema, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yale ambayo kwamba yuhibbu li nafsihi, yuipendelea nafsi yake. Muttafaqun alayhi. Sasa utajiuliza hadithi ya la yu'minu ahadukum yaingia vipi katika nasaha? Mtu haamini mpaka ampendelee ndugu yake yale anayojipendelea nafsi yake. Utaambiwa yaingia tena vizuri sana. Kwa njia gani? Utaambiwa kwa njia kwamba wakati unapompendelea na unapojipendelea wewe jambo, ukampendelea Muislamu mwenzako jambo hilo hilo, basi ni ishara kwamba hauko tayari Muislamu mwenzako afedheheke, na ilhali uwezo wa kwenda kumnasihi wewe unao. Kama ambavyo wewe hauridhiki kufedheheka, hauridhiki kusemwa semwa kando bila watu kuja kukwambia, hauridhiki kabisa, basi kadhalika usiridhike na Muislamu mwenzako wewe azungumza wapi kando na wewe huendi kumwambia. Maadamu walijua jambo, walijua tatizo kwake, mkabili kwa uso, mpe naswaha. Ukiona huyu mimi nikimfuata aweza asielewe ni naswaha, akaelewa kwamba namuumbua. Fuata mtu ambaye akienda kumwambia ataelewa kwamba hii nini naswaha. Natumai tuelewana mabwana. Fuata mtu ambaye anammiliki, mtu ambaye anamuweza, aende akamnasihi ili kusudi yule bwana iwe umepata ile kumpendelea ndugu yako kile ambacho wajipendelea we mwenyewe nafsi yako. Mlango umeisha, usikate. Twaingia mlango mwingine. Babun fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Babun, huu ni mlango, fil amri bil ma'rufi, katika kuamrisha mema, wan nahyi anil munkari, na kukataza maovu. Babun, huu ni mlango, fil amri bil ma'rufi, katika kuamrisha mema, wan nahyi anil munkari, na kukataza nini? Maovu. Mlango wa kwanza ni mfupi, tumefaulu kuingia na mlango mwingine kabisa. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika Qur'an, katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Mwenyezi Mungu amesema, waltakun, na uwe, minkum, miongoni mwenu, ummatun, umma, yad'una ila alkhairi, wanalingania kwenye khairi, wayamuruna bilma'rufi, na wanaamrisha mema, wayanhauna anil munkari, na wanakataza maovu, wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio wenye kufanya nini? Kufaulu. Kina nani wenye kufaulu? Wenye kuamrisha mema na kukataza maovu. Na mimi mara kwa mara husema hata mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kubwa walilokuja nalo, walilotumwa nalo na Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni kuja kutuamrisha mema na kutukataza maovu. Sawa sawa, ni kutuamrisha mema na kutukataza maovu. Katika jumla ya risala zao na kazi walizopewa, hiyo ndio ile kubwa kabisa, na ndio inaotutukuza sisi hiyo. Kadri unavyoamrisha mema na kukataza maovu ndio utukufu wako, na kadri unavyonyamaza ndivyo kadri unavyokosa ule utukufu wako. Sisi ni umma ambao tuamrishana mema na kukatazana maovu, na aya sote tuijua na iko mbele pale. Lakini aya ya kwanza imetuambia kwamba umma katika sisi ujitolee. Waltakun manake ujitolee umma katika kuamrisha mema na kukataza maovu, na watu wakifanya hivyo wajue malipo yao yako kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao wamefaulu. Waqala Ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema tena katika aya nyingine, kuntum khaira ummatin, kuntum mumekuwa, khaira ummatin ni bora ya umma, ukhrijat, ulotolewa, linnasi, kwa watu, ta'muruna bil ma'rufi, muamrisha mema, watanhauna 'anil munkari, na mwakataza maovu, watanhauna 'anil munkar, mwisho wa aya, na mwakataza maovu. Mahalu shahid pametimu. Tumekuwa umma bora sisi, umma wa Mtume Muhammad, kwa sababu tuamrisha mema na tukataza. Ubora wetu uko hapo, kama tulivyokuwa tumetangulia kusema. Ubora wetu uko katika huku kuamrishana mema. Kwa hiyo ukiwa katika kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, uko katika kazi iliyotufanya sisi tuwe wabora.
Kazi inayomfanya mtu akawa mbora, hiyo kazi nayo itakuwa nini? Bora. Haiwezekani iwe kazi ya kufanya mbora wewe alafu kazi yenyewe si bora. Kwa hiyo tukiamrisha mema na tukikataza maovu tutakuwa umma bora. Ina maana na kazi hiyo ndiyo kazi bora ya kufanya. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema tena katika Qur'an, khudhil afwa, samehe. Khudhil afwa, samehe. Wa'mur bil urfi, na uamrishe mema. Wa'arid, na utoe nyongo, anil jahilina, kwa wale wajinga. Wa'arid anil jahilina, na uwape nyongo wale wajinga, manake wasikubabaishe. Wewe la kufanya, endelea na shughuli zako. Samehe mtu, amrisha mema, wakikuletea mambo yao usioelewa, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, we angalia lako, wape nyongo tu wao. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu ametuambia tena katika aya nyingine, walmu'minuna, na waumini wa kiume, walmu'minatu, na waumini wa kike, ba'dhuhum, baadhi yao, awliya'u ba'dhin, ni wanusura wa baadhi nyingine. Ya'muruna bil ma'rufi, wanaamrisha mema, wayanhauna 'anil munkari, na wanakataza nini? Maovu. Aya zote utaona zalenga mahali hapo pamoja. Waumini wao kwa wao ni wanusura, yani wananusuriana. Kumnusuru mtu ni kumtetea. Kwa hiyo wanateteana. Mtu akimwona mwenzake yapotea, yamwamrisha mema. Akimwona yuko katika mema, yamhimiza. Mefahamu, ndo kumnusuru mtu. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu ametuambia tena katika aya nyingine, lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao kwamba wamekufuru, min bani Israila, kutokamana na bani Israila, ala lisani Dauda, juu ya ulimi wa nani? Wa Nabii Daud, wa Isa ibn Maryama, na Isa ibn Maryam. Dhalika, hilo la kulaaniwa, bima asau, ni kwa kuasi kwao. Bima asau, ni kwa sababu ya kuasi kwao. Wakanu ya'tadun, na wakawa wanafanya upasito, yani wanakia mipaka. Kanu, walikuwa, la yatanahauna, hawakatazani, an munkarin, kutokamana na munkar, faaluhu, walioufanya. Labisa ma, hakika ni uovu wa yale, ni uovu mno wa yale ambayo kwamba kanu yafaluna, walikuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yafalun, hakika ni uovu mno wa yale waliokuwa wakiyafanya. Walikuwa wakifanya nini? Naam, walikuwa wakiona maovu hawayakatazi, na kadhalika hawaamrishani mema. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akawapa adhabu. Ilikuwa ni adhabu gani iliyotajwa katika aya? Walilaaniwa. Walifanya nini? Si kwamba walikuwa hawafanyi kazi, wafanya kazi wala halali, lakini kwenye kuamrishana mema na kukatazana maovu hapo hawapo. Ukaonekana ni umma unaostahiki kulaaniwa kwa kutoamrishana mema na kukatazana maovu. Kama kuonesha kuwa watu ambao wanaishi maisha hawakatazani, hawaamrishani, ufanyalo nsawa, ukiingia nsawa, ukitoka toka, ukija nsawa, ukienda nenda, ukifanya nsawa, usipofanya usifanye, ni umma ambao hatima yao ni mbaya, itaangukia kwenye laana. Na sote twajua laana ni kutolewa katika rehma za nani? Ukishatolewa katika rehma za Mwenyezi Mungu, umbakia kuwa wapi wewe? Umbakia kuwa katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwisha wewe. Waqala Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya nyingine, waqul, na useme, alhaqqu min rabbikum, haki ni kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, basi mwenye kutaka na afanye nini? Na amini. Waman shaa falyakfur, na mwenye kutaka na afanye nini? Akufuru. Kama kuonesha, amrisha mema, usilazimishe kufuatwa. Kataza maovu, usilazimishe kutuiwa. Haki yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wewe fanya kazi yako, amrisha mema, atakayekuamini na kuamini, ambaye atakukufuru na kukufuru. Lasta alaihim bimusaitir, wewe fanya ile jukumu lako tu basi. Aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuambia fasda bima tu'mar, tangaza ulichoamrishwa. Fasda, tangaza Bima tu'mar, ulichoamrishwa. Na hizo aya zote hapo nyuma tumeamrishwa nini? Kuamrisha mema na kukataza. Tunatangaza hilo jambo, tunaamrisha mema na tunakataza maovu. Waqala ta'ala anjaina alladhina, tukawaokoa wale ambao kwamba yanhauna ani sui, wanakataza maovu, tukawaokoa. Wa akhadhna, na tukawapatiliza alladhina dhalamu, wale waliodhulumu, biadhabin baisin, kwa adhabu kali. Biadhabin baisin, kwa adhabu kali, bima, kwa yale ambayo kanu yafsukuna, walikuwa wakifanya ufasiki. Kwa hiyo katika kuamrisha mema na kukatazana maovu, aya mbili tumeandikiwa hapo ni za adhabu. Aya ya kwanza ni ile ya luina, kwamba yaonekana watu wasipoamrishana mema na maovu waweza wakapata nini? Laana. Aya ya pili ni hii, watu wasipoamrishana mema na kukatazana maovu wataadhibiwa, tena adhabin bais, adhabu kali, kwa sababu watu wasipoamrishana mema utakaoenea ni ufasik. Watu wasipokatazana maovu utakaoenea ni nini? Ufasik. Mwenye kitabu asema wal ayatu fil babi kathiratun ma'lumatun, na aya katika huu mlango ni nyingi na zajulikana, aya za kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo tumeandikiwa kama kiasi tu lijulikane ni jambo ambalo limethibitishwa na Qur'an. Aya natumai zimeeleweka. Aya. Wa amma al ahadithu, tuje upande wa hadithi za kuamrishana mema na kukatazana maovu. Fal awwalu an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulallah, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama yaqulu, nimemsikia mtume akisema hivi, man, yoyote ambaye kwamba raa, ameona, minkum, miongoni mwenu, munkaran, munkar, falyughayyirhu, basi na aubadilishe, biyadihi, kwa mkono wake. Munkar huo haufai kunyamaziwa munkara. Ukiuona usiunyamazie, ubadilishe kwa mkono wako kama una uwezo wa kutumia mkono. Fa in lam yastati', asipoweza kutumia mkono, fabilisanihi, basi auondoshe kwa kutumia nini? Ulimi wake. Fa in lam yastati', asipoweza ulimi nao pia, fabiqalbihi, auondoshe kwa kutumia nini? Moyo wake. Wadhalika, na hilo, adhafu liman, ndio udhaifu zaidi wa nini? Iman. Hadithi nafikiri iko wazi, na hata jana tulikuwa tukizungumza kwamba yatilia nguvu kaida gani hii? Naam, almaisuru la yasqutu bil ma'suri, si ndio? Maadam una uwezo wa kukanya kwa mkono, halafu hukukanya kabisa, utaandikiwa dhambi, kwa sababu umepomosha maisur kwa sababu ya maasur. Sawa sawa. Na maneno mengi tuliyazungumza. Rawahu Muslimun, hadithi ni sahihi, imepokewa na al-Imam Muslim. Lakini ufupi wa yote ni kwamba ukiona munkar watakiwa utumie mkono wako kuondosha. Huwezi ulimi, huwezi basi katika moyo chukia munkari ule. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala, mtume amesema, ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote, ma min nabiyyin, hakuna mtume yoyote, ba'athahu Allahu, aliyemtumiliza yeye Mwenyezi Mungu, fi ummatin, katika umma wowote, kabli, kabla yangu, illa, isipokuwa, kana lahu, ilikuwa ni haki kwake yeye, kana lahu mwenye, kana lahu huwa ana mtume huyo, min ummatihi, kutokamana na umma wake, hawariyuna, hawariyun. Hakuna mtume aliyotumilizwa ila Mwenyezi Mungu katika wale umma wake humpatia watu waitwa nini? Hawariyun. Hawariyuna ni wale watu wanaokupenda, wale waliokusafishia nia, wale watu wako wa karibu, wale ambao usemalo watafanya, wale ndio huitwa nini? Hawariyun. Sawa sawa. Basi hakuna mtume aliyotumilizwa Ila Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimjaalia katika umma wake ana hawariyun wa ashabun, na Mwenyezi Mungu katika umma wake pia huwapa watu waitwao ashab, yani marafiki ama ukipenda masahaba. Kila nabii yaakhudhuna bisunnatihi, wanaochukua kwa sunna zake, yani kuzifanyia kazi. Wayaktaduna biamrihi, na wanafuata amri za yule nabii wa Mwenyezi Mungu. Thumma innaha, kisha takhlufu, hukalia nyuma, min ba'dihim, baada ya wao, khulufun, wenye kukalia nyuma waovu. Takhlufu min ba'dihim khulufun, huja baadaye watu wengine ambao ni nini? Waovu. Hii khuluf imetokana na khalf, kama vile tulivyozungumza juzi, kuna khalafa na kuna khalf kwa sakna. Khalf ni wale wabaya. Kwa hiyo takhlufu, huja watu wengine nyuma, khuluf, ambao ni watu gani hao? Wabaya. Yaquluna ma la yafaluna, wanasema mambo wasiyo yafanya. Wayafaluna ma la yu'maruna, na wanafanya mambo wasiyo amrishwa. Faman jahadahum, basi mwenye kuwapiga jihadi wao, biadihi, kwa mkono wake, fahuwa mu'minun, mtu huyo itakuwa ni nani? Waman jahadahum biqalbihi, atakayewapiga vita kwa moyo wake, fahuwa mu'minun, atakuwa na huyo ni nani? Waman jahadahum bilisanihi, atakayewapiga vita kwa ulimi wake, fahuwa mu'minun, huyo pia atakuwa ni nani? Laisa waraa dhalika min al-imani habatu khardalin, laisa waraa dhalika, hakuna mbele ya hilo, min al-imani, kutokamana na iman, habatu khardalin, tembe ya khardal, hakuna. Hadithi imefahamika mabwana? Naam. Hadithi yaelezea kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakuna mtumi aliyemtumiliza isipokuwa Mwenyezi Mungu humjalia katika wafuasi wake kuna wale watu wale wanaompenda kutoka moyoni na kumtii. Hawa watu huwa wakifuata maamrisho yake sawa sawa na kujikataza na makatazo aliyoyakataza yule mtume. Lakini masikitiko ni kuwa yule mtume akishaondoka na wale hawariyuna wakiondoka, basi huja watu wengine wakorofi. Hawa wakorofi wakifika, yale waloamrishwa huyaacha, wakashika mambo ambayo hawakuamrishwa. Walokatazwa huyashika, wakayaacha yale ambayo hawajakatazwa. Basi watu sampuli hiyo, watu ambao waacha walioamrishwa na wanafanya yale waliokatazwa. Hadithi yatuambia una njia tatu. Ukiwapiga vita kwa mkono wako, we ni mumin, na ukitumia ulimi pia we itakuwa ni nani pia? Mumin. Na ukitumia moyo pia kuchukia yale wanaoyafanya, we utakuwa ni nani? Mumin. Baada ya hapo hakuna tena njia ya kuitwa mumin wewe, hakuna. Hizi tatu kikosa, mkono kutumia, ulimi kutumia, kuchukia pia uwezi. Hakuna namna wewe ya kuitwa mumin utakapokuwa katika wakati ambao watu wafanya maovu halafu mema wayakimbia, na wewe huwezi kusema kitu, huwezi kuchukia, huwezi kutumia mkono, basi hakuna namna ya kuitwa mu'min. Njia zote zimekushinda, na hizi njia haziwezi mshinda mtu. Mkono huwezi, ulimi huwezi, ingawa utafanya nini? Utachukia, si ndio hivyo? Itakuwa kile kitu ukitaki moyoni, lakini utafanyaje? Hauna la kufanya. Basi unao nafasi ya kuitwa mu'min bado, lakini hata kuchukia huwezi. Subhanallah, nafasi ya kuitwa mu'min kwako wewe hakuna tena. Hadithi ni sahihi, rawahu Muslimun, imepokewa na al-Imamu Muslim. Mlango tulioingia sasa wa babun fil amri bil ma'ruf ni mlango mrefu na hadithi 14. Walillahi alhamdu, tumefaulu kuzianza hadithi mbili. Mwenyezi Mungu atatuweka mpaka Alhamisi nyingine, ana atatuafikia inshallah. Tutaendelea kama ada na tutamaliza zile hadithi zilizobakia inshallah. Mpaka hapa tutafunga darasa hili kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.